Bana, kubwa zaidi pacha kwenye mchezo wa Yanga na Azamu, mchezo ambao nyinyi Simba mnautazama kwa jicho la kipekee. Maanake inawezekana katika mchezo ambao Simba wanautazama kwa umakini kwenye ligi msimu huu, huenda ukawa huu ndio mchezo ambao wanautazama kuliko yote. Lakini michezo yote itachezwa muda mmoja. Simba Morogoro dhidi ya Mtibwa, Yanga huko Zanzibar, kwa maana pale weka TV mbili. Tulichokuwa tunasubiri zaidi ni muamuzi na tayari amejulikana muamuzi, ambapo mwanzo hatukujua atachezesha nani, lakini Ahmed Arajiga atasimamia sheria zote 17. Kwanza baada ya kuona Ahmed Arajiga ndiye atakayekuwa muamuzi wa mechi kati ya Azam na Yanga au Yanga na Azam, wewe umelipokeaje?
Anaitwa Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga.
Arajiga. Huyu ni refari bora kabisa. Ana beji ya FIFA. Hebu ambie mashabiki wote wa Mgugo huyu Arajiga.
Arajiga.
Ni refari ambaye katika marefari bora ambao wanaliwakilisha nchi yetu ni huyu Arajiga. Refari bora, ameshachezesha mechi nyingi, unaweza kuona FIFA wanamtumiaga kwenye mechi zao. Kwa hiyo kwenye mechi yenye pressure kama hii Arajiga anaweza aka control vizuri tu. Ila tu mimi nitumie fursa hii kumwambia atende haki. Mtu ambaye atakayecheza vizuri kwenye faulo weka faulo, ama inatokea penalty weka penalty. Lakini sina shaka na uwezo wake. Ni refari bora.
Kuhusu uwezo wake hauna shaka.
Kabisa, ni refari bora kabisa.
Sawa, na tuje sasa kwenye mchezo wenyewe. Unaona Yanga akikubali kufungwa mara ya pili mfululizo ndani ya wiki moja? Hilo unaliona likitokea?
Kwenye mchezo wa mpira miguu hauwezi kusema kwamba haiwezekani. Kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Lakini je, kuna asilimia ngapi? Unaweza kuiangalia Yanga kwa sasa hivi kwenye timu yao, Yanga imedrop, imeshuka. Unaweza kusema kwamba unakuwa sahihi kusema Yanga mbovu. Kabisa.
Kwamba ukisema Yanga mbovu uko sahihi.
Uko sahihi kabisa. Unaweza kuona Yanga hii sio Yanga ile. Unaweza kuona Yanga kuna makosa mengi wanafanya katika shape yao ya ulinzi, hususan katika viungo. Ndio maana tunasema Yanga inafungika.
Ndio.
Na ndio maana tunasema Yanga katika timu ambayo unaweza kuuliza maswali isikupe majibu pamoja na Yanga. Azam kama wataamua kutengeneza mpango mkakati madhubuti, wakiamua kwamba kuitaka kweli mechi, Azam wanaenda kupata matokeo kwenye mchezo wa leo.
Kama wakiamua kupata matokeo.
Kama wakiamua. Ndio maana tunasema mashabiki wengi tunaamini kwamba mechi ya leo inawezekana pia ikawa ni maigizo. Kwa sababu tukiangalia Yanga na Azam statistics zake tunaweza tukasema ni maigizo, lakini ya Azam akiamua, kwa sababu uwezo wa kuifunga Yanga nao, Azam timu wanao, ukiangalia kwenye ubora wa Yanga na Azam kwa sasa hivi, bado Azam wana timu bora kuliko Yanga. Na ndio maana tunasema Azam wakiacha maigizo, wakiamua kucheza mpira na kutengeneza mpango mkakati madhubuti, wakiitaka imechi na kuhakikishia Yanga anapasuka kwenye mechi.
Na umezungumzia namna ambavyo shape yao ya wakati timu inacheza. Ulizungumzia timu ambayo Yanga ikutana na timu ambayo inaweza kutumia vizuri counter attack, Yanga wanaweza kufungwa. Kama umechambua hivi, shida Yanga iko sehemu gani?
Shida Yanga
wakiwa wanacheza yani.
Ngoja kuna Yanga kwenye yani kwamba kuna ubora na udhaifu wa Yanga. Labda tukwambie ubora wa Yanga. Ubora wa Yanga ulipo ewa. Yanga ubora wao kuna wachezaji ambao hawa watatu wanne. Hawa ni wachezaji ambao ndio wanakuwa bora kwenye upande wa Yanga. Unaweza kuona kuna Allan Okello, kuna Max Nzengeli na huyu Pacome Zouzoua. Ukija nyuma kuna huyu beki wao Baka. Tukimzungumzia Okello, Okello anapokuwa ana mpira ni mchezaji ambaye ni hatari sana kwenye creativity. Anaweza akapiga, ni mwepesi sana miguuni. Anaweza akapiga
lakini pia kichwani ni timamu. Anajua wapi pa kuweka mpira.
Of course, ndio maana nasema huyo Okello ni mchezaji mzuri. Ni mwepesi miguuni, anapiga pasi. Unaweza kuona ukimwachia na dribble, ukimwachia mpira dribble, Okello anafanya anavyotaka yeye. Anapiga mashuti, anaweza kufanya kwenye creativity, akatoa pasi ya uhakika. Huyu Max Nzengeli kuna namna fulani huwa anapenda sana kujitenga peke yake. Alafu anakimbia nyuma mabeki ili kuvunja ile shape yenu ya ulinzi. Huyu Max Nzengeli kwangu mimi huyu ndio mchezaji hatari wa Yanga. Anawavuruga shape yenu yote ya mabeki. Unashindwa kumjua mumkabe nani. Na huwa anapenda sana kuombea mipira nyuma ya migongo yenu. Huyu ni mchezaji ambaye ndo anaifanya Yanga iwe hai. Unaweza kumuona na Pacome Zouzoua. Pacome ni mchezaji ambaye japo watu wanasema kashuka kiwango, lakini Pacome anapokuwa na mpira, anapodribble kuelekea kwenye goli lenu, Pacome Kwanza anaweza kumiliki mpira, anaweza kukana kuwachukua hata mabeki wawili watatu akiwa analifesi goli lenu, na vile vile ana uwezo wa kufunga. Pacome ana control nzuri hata kwenye kutoa pasi naye Pacome naye anatoa pasi nzuri, na ndio maana huu ndio ubora wa Yanga. Ukiweza kukaba hizo njia, Yanga wamewadhibiti. Tukija kwenye upande wa pili, upande wa wanaposhambuliwa, Yanga kuna makosa makubwa wanafanya, hususan kwenye Duke Abuya na huyu Mudathir Yahya Abbas Kwenye eneo la kiungo hawa hawana muelewano sahihi, na ndio maana kwa sababu hawana wachezaji bora ambao wanaweza wakacheza, wanaona wacheze hawa Duke Abuya nani na huyu Mudathir Yahya, kuna makosa
Kwenye eneo la kiungo. Kama ambavyo ilikuwa wakati wa Khalid Aucho alipokuwa anacheza na Mudathir kipindi kile.
Kabisa kabisa, pengo la Aucho ndio maana tunasema bado lipo. Huyu japo anamsifia Duke Abuya kwamba anamwaga jasho, Duke Abuya anacheza vizuri, lakini bado hajaweza kutuliza ile tempa ya Yanga pale inapoulizwa maswali magumu. Duke Abuya kuna makosa anafanya
kwamba ukuta kiungo kachafukwa pale katikati anacheza yeye tu, hilo uliona.
Kabisa. Duke Abuya na Mudathir bado hajapata ile combination nzuri, wanacheza kwa kubahatisha bahatisha pale katikati. Ndio maana unaweza kuona watu wengi waliona kwamba kuna maswali Yanga walishindwa kujibu kwenye mechi ya Azam. Yanga si kwamba Azam tu, wanapata timu yote ambayo wana viungo bora, ambao wana composure ile ya juu, ambao wanaweza kutulia na mipira wakapiga pasi za hatari, wana dribble vizuri katikati. Yanga hawa viungo wake hawana ubora wa kuwazuia viungo bora ambao watakaocheza nao. Na ndio maana mimi sikushangaa nikamuona Faisal Salum na Himid Mao hata alivyoingia yule James Yakamiko bado Yanga katikati wakapotezwa. Na mimi naona na leo pia Yanga ataenda kupotezwa tena. Si kwambii kwenye mechi ya leo. Yanga anakutana na timu ambayo yenye viungo bora. Yanga katikati wanakufa, wanatumia njia nyingine ambao ni ya pembeni. Sasa njia ya pembeni watatumia fullback wao ambao kuna huyu waga anachezaga Boka, anachezaga na Mabili, akichezaga na yule Yao Yao Kouassi. Hawa kwenye kushambulia wanashambulia vizuri. Of course hata kwenye kukaba, lakini kuna makosa nao wanafanya. Unaweza muona kama huyu Boka. Boka kwenye kukaba anakaba vizuri, ataufikia mpira, atapiga tackling, lakini kwenye kushambulia pia Boka naye ana makosa mengi. Boka kwanza kwenye cross, apigi cross kama Hamed Hussein Shabalala. Sikumbuki mara mwisho lini Boka akapiga cross ambayo ikamfikia mtu. Boka kwenye udhaifu ana udhaifu mkubwa kuliko faida. Sijui kwa nini kocha mpangi Mohamed Hussein Shabalala, sijui hayuko fiti. Tukija upande wa Yao Kouassi, Yao Yao ni mchezaji kwangu mimi ni mchezaji bora kabisa. Anakupa 50% ya kushambulia, anakupa 50% ya kukaba. Na ndio maana mashabiki wa Yanga huwa wanafurahia anapokuwa huyu mchezaji ukilinganisha na Kibwana Shomari.
Ukilinganisha na Kibwana Shomari. Sasa tutarajie mechi ya aina gani?
Mimi leo mechi naona kama itaamuliwa kwenye kiungo. Ndio maana kama nilivyosema Azam wakiamua Yanga anafungwa. Kwa sababu Azam wana wachezaji bora ambao kuliko Yanga. Unaweza kuona Faisal Salum Feitoto. Naona leo pia anaenda kuwa man of the match kwenye hii mechi. Sababu Faisal ana exposure ya hali ya juu, anaweza akakaba Faisal, akapiga mashuti, anaweza kuwavuruga hii mabeki na viungo wa Yanga ikiwemo Duke Abuya na Mudathir Yahya. Bado kuna Himid Mao Mkami. Huyu ni kiungo mgumu kabisa. Mimi ndio maana kama tunavyosema mashabiki wa Simba, Azam watapoamua kuitaka hii mechi kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kumfunga Yanga.
Lakini umezungumzia kwamba mashabiki mnaona kama kutakuwa na maigizo.
Kabisa. Na ndio maana tunasema ili Azam watuonyeshe kwamba yeye ni timu. Azam anasema timu kubwa. Anasema kwamba timu ana mipango yake na mikakati yake, wana wachezaji bora. Watuonyeshe kwenye mechi ya leo. Azam wakiweza kumfunga Yanga, kwa sababu uwezo mimi naamini Azam kumfunga Yanga anaweza. Atuonyeshe kwamba yeye ni timu ambayo ina mipango yake na mikakati madhubuti, kwamba ni timu kubwa, anaweza akamfunga Yanga. Asilete maigizo.
Azam FC matajiri. Bwana poa, bwana Pacha, tuko pamoja, tusubiri hiyo saa 10. Tutapata majibu baada ya dakika 90.